Ni mimi Faraja Gasto. Napenda nizungumze na wanawake na mabinti. Hili jambo ni maalum kwa ajili ya wanawake na mabinti. Nachotaka kuzungumza ni swala la vita dhidi ya uzuri wa mwanamke. Wanawake wengi hawafahamu kama shetani anapiga vita sana uzuri wao. Wanawake wengi hawafahamu. Na kutokana na kutokufahamu jambo hilo, watu wengi hawatambui madhara yake ya kutolifahamu jambo hilo. Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza ule mstari wa 6, mstari wa 5 na wa 6, utakutana na habari ya mwanamke mmoja pale. Anasema hivi: mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Kitu gani huyu mwanamke alikuwa anazungumza? Alichotaka tufahamu ni hiki: watu walipokuwa wakimtazama walikuwa wanaona weusi wake, lakini walikuwa waoni uzuri wake. Ndio maana anajisemea mwenyewe ya kwamba mimi ni mweusi mweusi, lakini mimi ninao uzuri. Sasa iko hivi, shetani hufanya vita na wanawake, vita za aina mbalimbali, na vita mojawapo ni vita dhidi ya uzuri wao. Kila mwanamke aliyeko duniani ana uzuri wake, na ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye ni mbaya. Kila mtu ana uzuri wake, na hata mwanamke, kila mwanamke ana uzuri wake. Huo ndio ukweli. Lakini kitu shetani ambacho amekuwa akifanya, kwanza anahakikisha anaficha uzuri wa mwanamke usionekane. Jambo la pili ambacho anafanya ni kuharibu uzuri wa mwanamke. Jambo lingine ambalo huwa anafanya ni kuhakikisha anautumia uzuri wa mwanamke vibaya. Yaani anamsababishia mwanamke, anamtengenezea mwanamke mazingira ambayo yatamsababisha utumie uzuri wake vibaya. Ndio maana si ajabu kusikia watu wakisema kwamba fulani ni mzuri lakini ana kiburi, ana dharau, na kutokana na kiburi na dharau zake wanaume wanakuwa wanamuepuka. Na unakuta watu wengine au wanawake wengine ambao ni wazuri, kutokana na uzuri wao wamekuwa na kiburi. Na ukisoma kile kitabu cha Esther sura ya kwanza, pata muda wa kusoma ile sura yote, utaona mfalme aitwaye Ahasuero alikuwa na mke wake malkia anaitwa Vashti. Yule malkia alikuwa ni mzuri sana, na kutokana na uzuri wake akajikuta amekuwa na kiburi. Sasa hiyo ni shida ambayo inawapata wanawake ambao wamejipambanua kwamba wao ni wazuri. Sasa turudi kwa yule mwanamke. Anasema mimi ninao uzuri, mimi ni mweusi lakini ninao uzuri. Maana yake watu walikuwa wanaona weusi wake lakini hawaoni uzuri wake. Na hiki ni kitu ambacho shetani anafanya, kuhakikisha watu hawaoni uzuri wako wewe mwanamke. Watu hawaoni uzuri wako wewe dada. Wanaweza wakaona mapungufu yako, wanaweza wakaona mambo mengine, lakini uzuri wako hawauoni kabisa. Huyu mwanamke anajisemea mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. Maana yake ni kwamba watu walikuwa wanaona weusi wake lakini hawaoni uzuri wake. Sijui kama unanielewa mwanamke, sijui kama unanielewa dada yangu. Watu wanaweza wakaona mambo mengine lakini wasiuone uzuri wako, na hiyo ni kazi ya shetani. Sasa jambo mojawapo ambalo shetani ulifanya ili kuhakikisha anaharibu uzuri wa mwanamke ni kumsababishia mwanamke kufanya kazi ngumu. Kufanya kazi ngumu. Kwenye dunia kuna wanawake wanafanya kazi ngumu, na wengine hawajui madhara yake, na wengine wanachukulia ni hali ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu shetani anakifanya kupambana na uzuri wa mwanamke. Na mwanamke anapofanya kazi ngumu, umbo lake huwa linaharibika, rangi ya mwili wake huwa inavurugika. Ukisoma hicho kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza ule mstari wa 6, unaona huyu mwanamke anaeleza kitu pale. Anasema yeye ni mweusi mweusi lakini anao uzuri, na anaeleza sababu inayosababisha hali hiyo. Anasema ni kwa sababu kuna kazi ngumu anaifanya, kuna kazi ngumu ambayo amepewa kuifanya, Ndio inasababisha yeye anakuwa mweusi mweusi, hata rangi ya mwili wake wakati mwingine inavurugika kutokana na kazi ngumu anayoifanya. Na hiyo ni kazi ya shetani katika ulimwengu wa roho, kuhakikisha wanawake wanapata kazi ngumu ili kuharibu uzuri wao, ili kuharibu maumbo yao. Na mwanamke, wewe ni shahidi, na kama unafanya kazi ngumu wewe ni shahidi, au hata kama ufanye kazi ngumu, ukiwatazama wanawake wanaofanya kazi ngumu utaona maumbo yao kidogo yamevurugika au rangi zao zimevurugika kidogo. Kwa nini? Ni kutokana na kazi ngumu ambazo wanafanya. Na hiyo ni kazi ya shetani, yuko kwenye vita dhidi ya uzuri wa mwanamke. Sasa uzuri una faida gani? Kwa nini shetani apambane na uzuri wako? Iko hivi, shetani anajua uzuri wako una nafasi kubwa au una mchango mkubwa kwenye maisha yako kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, uzuri wako unaweza ukasababisha upate mume wa kukuoa. Sasa pata muda wa kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa mwisho ule mstari wake wa 20. Utaona Biblia inaeleza habari za baba yetu Ibrahimu na mama yetu Sara. Wakati fulani wanataka kuingia Misri, Ibrahimu anamwambia mkewe kwamba wewe ni mwanamke mzuri na kule tunakokwenda naomba unilinde, kwa sababu wanaweza wakakutamani kule wakaniua mimi ili wakuchukue wewe. Sasa nitendee wema. Na unaona wakati wameingia Misri, wanaume wa kule Misri walivutiwa sana na Sara. Taarifa zikaenda mpaka kwa mfalme Farao kwamba kuna mwanamke mzuri sehemu fulani, na mfalme akaagiza kwamba yule mwanamke mzuri aletwe kwake. Lakini Mungu saidia, alizuia Farao asimuoe yule mwanamke kwa sababu ni mke wa mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Lakini nini kilisababisha wanaume wa kule Misri wakavutiwa na Sara? Ni uzuri. Uzuri wa Sara uliwavutia wanaume wa kule Misri. Sasa iko hivi mwanamke, uzuri wako usipoonekana, wakati mwingine unaweza ukakosa mtu wa kukuoa. Na ndio maana ni muhimu sana uzuri wako uonekane. Na kitu shetani ambacho anafanya ni kupambana na uzuri wako, kuuficha uzuri wako usionekane, kuhakikisha uzuri wako unapotea, watu hawauoni kabisa, kuhakikisha uzuri wako unavurugwa kabisa, ili watu wasiuone uzuri wako, ili ukose mume wa kukuoa. Sasa hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho, nataka nikufahamishe, inaendelea dhidi ya kila mwanamke. Hiyo ni aina mojawapo ya vita ambayo inaendelea dhidi yake kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unawezaje kushinda vita ya aina hiyo? Nataka nikwambie mambo machache. Jambo la kwanza, epuka kufanya kazi ngumu. Jambo la pili, jifunze kuvaa vizuri, upendeze mwanamke. Jambo la tatu, vaa vizuri. Oh, samahani, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kula vizuri. Jizoeze kula chakula kizuri, kwa sababu chakula kinajenga mwili wako, chakula kinaboresha mwili wako. Na jambo la mwisho, omba Mungu aufunue uzuri wako. Omba Mungu aufunue uzuri wako na akushindie dhidi ya vita hii ya shetani, dhidi ya uzuri wako. Omba Mungu aufunue uzuri wako. Omba Mungu akushindie dhidi ya vita hii, dhidi ya uzuri wako.